Jamani, lengo la kuja hapa ni mwendelezo wa kufuatilia na kusimamia bila kusubiri taarifa ofisini. Kwa lugha nyepesi, maneno machache, kazi ijitangaze. Tunakuja kuona namna ambavyo tunaendelea katika ujenzi wetu wa machinjio, na ni mradi mmoja wa kimkakati na ni muhimu kwa mkoa wetu na nchi yetu pia, sababu itakuwa ni machinjio kubwa na ya kisasa yenye uwezo wa kuhudumia soko letu la ndani na soko la nje ya Tanzania, na ukizingatia taifa letu la pili kwa Afrika kwa wingi wa mifugo. Hatua hii inatupa matumaini makubwa sana ya kwamba kasi ni nzuri, na katika ule muda ambao tumejipa wa siku 90, kwa maana miezi mitatu, tayari kwa kufanya kazi usiku na mchana, na ukiangalia ratiba ni kwamba wana siku 5 za ziada, manake wameenda kasi kubwa na wana siku 5 zingine. Kama ingelikuwa ni ratiba ya kawaida, sasa hivi backfill inatakiwa ifanyike siku 5 zijazo, manake tungeongelea mwezi wa 10 kwenye tarehe 1 hivi au tarehe 4 labda tuseme. Kwa hiyo natia moyo na kwa kweli nazidi kuwapongeza National Housing waendelee na hii kasi ya kufanya kazi usiku na mchana ili tupate yale matokeo ambayo wote tunataka ya kukamilika, si tu kwa malengo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, bali kumiti matarajio ya wananchi ambao ndio watumiaji wa huduma hii kubwa tulionayo. La pili kubwa ambalo niliseme tu kwa manispaa ya Ilala, kwa sababu tunaye mstahiki meya hapa, waanze design ya barabara inayokuja hapa machinjio. Nafikiri urefu wake hauzidi kilomita 1, ili barabara hiyo ijengwe kwa lami. Tufananishe huu mradi, kwa sababu huwezi kuwa na mradi wa kimkakati ambao unakuja kuhudumia wa bilioni zaidi ya 12 alafu barabara ikabaki na mashimo na madimbwi, na mwisho wa siku watu wakashindwa kusafirisha magari yao kuja kuchukua nyama na kupeleka sehemu zingine. Kwa namuelekeza mstahiki meya wa Ilala akae na baraza lake la madiwani wahakikisha kwamba chini ya uongozi wake Kumbi la Moto wa Banane na TARURA barabara idisainiwe iwe ni barabara kubwa inayoweza kupitisha magari, ikiwezekana magari 4, manake mawili yanakuja mawili yanaenda. Na hii barabara inatumika sana kwa ajili ya kusaidia kupunguza msongamano wa kutoka pale Buguruni, kwa sababu wengi wanapita kwenye hii barabara kama sehemu ya shortcut. Kwa lazima tuangalie namna ya kusave watu wanatoka Buguruni kama sehemu ya shortcut, lakini wakati huo watu wanaokuja kupata huduma ya machinjio, kwa maana kuja kuchukua nyama na kuleta mifugo yao ndani ya machinjio yetu ambayo tunategemea mwezi wa 12 Mungu akipenda tutamkabidhi Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu katika hilo, manispaa ya Ilala lazima wawe wajanja, waende kwenye kutafuta uwezekano wa kuunganisha reli. Hiki kipande tu ambacho hakizidi hata mita 700, ili waweze kupata mfumo mzuri zaidi wa kuingiza treni itakayobeba nyama na kusafirisha kupeleka kwenye nchi zingine. Kama Rais anatujengea standard gauge, na sisi lazima tuwe makini ya kwamba hapa ndio patakuwa eneo kubwa zaidi, na kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa na kuwa na mazingira yote mazuri ya kusafirisha, maana yake usafiri wa gari na usafiri wa treni, ili tuweze kufikia hatua ya kuwa na biashara nzuri zaidi. Ukiangalia kwenye baadhi ya maeneo mengine ya wafanyabiashara wakubwa wamefanikiwa kuunganisha na kusogeza treni katika maeneo yao. Unavyosogeza treni, maana yake unarahisisha usafirishaji. Si usafirishaji tu wa nyama, hata ng'ombe wenyewe wanaweza kuwa wanaingia kwa mabehewa hapa, wanashuka, wanachinjwa, wanahifadhiwa vizuri na wanaondoka kwenye makontena kupeleka kwenye baadhi ya nchi zingine, ikiwemo hata kuunganisha kupeleka airport kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo ningefikiri manispaa ya Ilala walitazame. Jambo la mwisho la nne, hapa tulipo machinjio yetu lazima tufikirie miaka 10 ijayo. Ukifikiria tu miaka 10 ijayo ni kwamba utahitaji kuwa na eneo kubwa zaidi. Hata kwa machinjio yenye kuchinja ng'ombe 1000, tunaweza kwenda mpaka ng'ombe 5000, 20,000. Kwa ni vyema sasa manispaa mkajipanga kuangalia uwezekano wa kupanua eneo la machinjio kwa kuwalipa fidia watu waliozunguka kwenye eneo la machinjio, ili kuhakikisha kwamba mnajitunzia eneo kubwa zaidi kwa ajili ya matumizi ya miaka ijayo. Haya yote tusisubiri mpaka Mheshimiwa Rais atuelekeze, na sisi lazima tujiongeze na tupange mipango yetu kama manispaa na kama wilaya na kama mkoa kwa ajili ya kufikiria miaka 20 30 ijayo ambayo Mheshimiwa Rais anajivunia. Sio baada ya miaka michache ushangae eneo lote limebanana, hakuna pahali pa kupita, watu wamejenga majumba, inaanza sasa kuwa mgogoro wa machinjio na wananchi wanaozunguka maeneo ya machinjio. Lakini mwisho wa yote niwashukuru sana wanahabari kwa kuwa uvumilivu na sehemu ya kutusaidia kuonyesha kasi na mwendeleo wa kazi unaofanyika. Hatusingependa sasa hivi maneno mengi, kazi ijitangaze yenyewe. Na nyinyi wenyewe mmeona, na tumesaka mje sasa hivi ili muweze kuona, kwa sababu baada ya hapa pote hapa na urefu wenu wote mtafukiwa. Maana yake mtu ambaye hata kuwepo anaweza kafikiri ndio wanaanza sasa ujenzi upya, kumbe kuna kazi kubwa imefanyika kuanzia chini mpaka kufika kwenye level hii ambayo tumefika leo. Miradi mingine inaendelea vyema, tunaendelea kufuatilia, na kesho tutakuwa kwenye miradi mingine ya barabara ambayo kuna kata kama mbili zilikwama kutokana na ule mkutano niliofanya pale tarehe 25 na watendaji wangu. Tunaenda kuikwamua hiyo miradi ili kata hizo zianze kujengewa barabara kwa kasi kubwa zaidi. Kwa malengo yetu tunaamini ya kwamba ndani ya huu mwezi na mwezi ujao tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Na kama itapendeza, ningeomba mheshimiwa mawaziri ya kwamba wanivumilie kidogo huu mwezi wa 9 na wa 10. Baada ya hapo waje wafanye ziara kwenye mkoa. Wavumilie kidogo nikamilishe kufuatilia yale ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza na yale yaliyojiri kwenye mkutano niliofanya tarehe 25 na watendaji wangu, ili kila kitu kikae sawa. Alafu baada ya pale waje, kwa sababu wakati mwingine watendaji hao wanachanganyikiwa, wanajikuta huko wamepokea hiki, huko wamepokea hiki, hatuyakamilisha kimekwenda hivi. Niombe Mheshimiwa Waziri mnivumilie kidogo nipange hii kazi niliyopewa ili mkoa ukae vizuri, na mkija mje mkiwa na kazi nyingine ya kuongeza nguvu kwenda hatua moja zaidi.